Kata mti, panda mti. Kama huna hela utachukua maguvaguva ambaye tulipotea mwanzo.
Labda utofauti wa huyu mwanamama na yule mwanamama Kajala, utofauti wake uko wapi?
Bana Faiza huwezi kumuita mama bana. Sawa, hebu toa hiyo kauli. Alafu hii sio shape ya mchongo. Alafu kaangalia mtoto bado mbichi wewe. Usimuona kasura yako?
Sasa ana ubishi gani?
Ya? Ana ubichi gani? Ana ubichi gani? Yuko na Mnyamwezi Harmonize. Pua ndefu kama muhindi. Sawa bana. Ana black black fulani ya mezi.
Hivi Kajala anaweza kawa yupo kwenye hali gani baada ya kuona mwanamama mpya kaingia mjengoni?
Kajala, wewe ungekuwa kwenye hali gani?
Chanya na hasi.
Basi kikutana chap.
E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Ya, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na umeshaweka bando lako la kutosha kabisa ili kucheki harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumeamua tufike kwa meneja Dingano, japo leo yupo saluni anajiweka sawa bwana. Leo bwana tunakwenda kuzungumza naye baada ya mwanamuziki Harmonize kutambulisha mrembo mpya, mpenzi mpya, ametambulishwa na mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo meneja anakwenda kuweka sawa hapa kuhusu huyo mwanamama mpya wa Harmonize. Twenzetu hapo tukapiga story na meneja Dingano wa Konde. Twenzetu hapo, na hii ni PTV. Kwa bwana meneja, vipi?
Safi mwanangu, vipi?
Kama kawaida.
Yente.
Tumeona bwana msanii Harmonize Konde Boy ameamua bwana kutufanyia surprise, yuko na baby mpya. Instagram imechafuka huko. Meneja, unazungumziaje hii?
Mchumba mpya. Sasa unafikiri mchumba unaweza kumfanisha na bata ushwala wengine?
Bata ushwala nani?
Bata ushungi wajui? Wala ambao wanako wewe bata ushungi tabia zake usijue. Kwa kumbe anakimbia. Huyu huwezi kumfanisha na mabata ushungi. Huyu mtu kweli. Mtoto kalelewa kwenye maadili sahihi. Mtoto anajua nini maana ya mapenzi. Na unaona jinsi alivyo. Nisikize nikwambie kitu. Ukiwa na hela, sawa, unakuwa na wanawake wazuri kwenye hii dunia. Ukiwa na pesa, unachukua watoto wazuri kwenye hii dunia. Kama huna hela, utachukua maguvaguva ambaye tulipotea mwanzo.
Kwa hiyo mwanzoni mlipotea.
Kajala tukosea. Sisi tulimwamini, yeye hakutuaminisha. Na ndio maana Harmonize mpaka sasa hivi mbona anaongea chochote? Na sisi hata sisi hatuwezi kuongea chochote. Na hatuwezi kumuongelea vibaya sababu alikuwa shemeji yetu, ila muda umeisha, basi kila mmoja amepita njia yake. Ila halitukosea kwa sababu tuliamini kwamba amekuja kutusogeza kutoka hapa kwenda mbele. Kumbe mwenzetu amekuja kutuharibia brand. Vitu kama hivyo. Lakini tunamshukuru kwa muda wake aliyokuwepo na ametuonesha jinsi gani ya kuishi. Kama Harmonize alikosea basi atajirekebisha, na yeye kama alikosea atajirekebisha. Kwa hiyo kuhusu Kajala kwangu mimi shout out. Ila kwa muda wake sasa hivi umeisha. Kwa hiyo muda ni wa mama mtu mwingine. Kwa hiyo tukimzungumzia mama mtu mwingine, unajua kuna mapenzi, usimkandamize mpenzi wako ulioachana naye. Wewe ukishaona kuna muda huu umeshaisha, basi weka kimya. Ya, kwa sababu haya maisha. Kesho na kesho tutakutana sehemu tofauti. Unajua zile? Ya, kwa hiyo leo yuko Faiza, kesho kwa kuta Mama Paula karudi wapi? Mjengoni. Kesho kwa kuta naye Wopa karudi wapi? Kwa hiyo ni vitu mara sala. Unajua zile? Kwa hiyo yani ni vitu vya kawaida. Ukiachana ex wako, madhani kimya kimya. Yani wala msigombane. Maana hata Harmonize ile nchi kamwachia. Ile moja kamwachia. Kwa sababu gani? Kwamba haya ni mapenzi. Lakini kama ingekuwa mapenzi ya uchwala uchwala tu, hela huna, unategemea gari hiyo hiyo Range Rover mpaka jana, lazima mnyang'anyane. Mkauze mtembelee naye ST na uchukue ST. Lakini Harmonize kuona family life, haya mapenzi, na nilikuwa naye kwa kipindi kizuri, mazuri kanifanyia, mabaya kanifanyia, na hata Harmonize vile vile ni binadamu, ana mapungufu kamfanyia mabaya. Yes, hivyo kwa hiyo maisha yaendelee. Kwa hiyo sasa hivi tunamkaribisha mwaka na 2023. Faiza Kessy ni msanii huyo au mjui? Si atuende hapo sijui kwa haya hapo kwenda kuokota okota watu ajabu ajabu, sijui Sinza wapi kujui. Ah, no, sina tafuta watu wenye akili timamu. Unajua Harmonize ni msanii mkubwa sasa hivi. Kwa lazima awe na wanawake ambao wataifanya brand yake isonge mbele. Sasa Faiza ukiangalia jina lake kubwa, sawa, na ana mafans wake. Kwa hiyo kitendo cha kuwa naye tu, wasema hata comment za Nigeria, wanaume pa wanaongea chini pa. Wanajua yes, mwanetu sasa hivi ameimprove. Kuna kitu fulani amekipata.
Hivi labda huyu mwanamama ni wa wapi?
Yupi?
Huyu mwanamama mpya wa Harmonize ni wa wapi huyu?
Na chini ya carpet, mtajua tu. Mtafahamu. Maana mkae kudukua dukua mkaanza kusema ametoka Mbagala kuu, ametoka Sinza, sasa sijui ametoka sijui Mburuhati. Hamkaa wenyewe, maana kuna watu wameshaanza Harmonize anapenda watu wazima. Sasa ampende nani? Watoto wanazingua. Kama vile mtu mzima Kajala kasumbua. Ukimchukua mtoto atakusumbua zaidi. Yeah, kwa hiyo tumejiongeza.
Hatuwezi kuchukua watoto wadogo wanasumbua. Sawa? Kajala alikuwa mtu mzima, tukajihifadhi pale. Tukasema labda amemaliza kila kitu. Kumbe bado hajamaliza mambo yake. Kwa hiyo tukajua hawa watoto wa mjini. Au sio? Kwa hiyo naye kama ni mtu mzima, inshallah sisi tunapenda watu wazima kwa sababu wana akili na wanajua maisha ni nini. Na huwezi kumdanganya pesa wala magari. Ameshapita kila sehemu. Kama mapenzi kashafanya sana. Kama amekutana na Makonde, basi itakuwa tulizo lake la moyo. Lakini nayo ni mapenzi. Unaweza kuta kesho na kesho. Unajua nani ndugu yetu naye? Anapenda bakubaku. Akiona mambo yaeleweki, timu anachukua mwingine. Hela sana nayo bwana. Anaweza akachukua demu leo, kesho akaacha, kesho akachukua demu, kesho akaacha. Safi tu.
Sema huyu imekuwa ghafla sana Harmonize kumchukua huyu mwanamama huyu.
Kwa nini mapenzi yanakuwaje?
Imekuwa ghafla sana Harmonize kumpata huyu mpya huyu vipi?
Nini? Mapenzi ni ushawishi.
Imekuwa ghafla sana Harmonize ameachana na yule Kajala juzi, leo hii anaingia kwenye mahusiano mapya.
Kata mti, panda mti.
Kwa hiyo mambo ndo.
Ndio sisi, nisikize basi. Sisi hapa wanakuambia hivi, ukimwonya mara ya kwanza mwanamke haelewi. So umemuoa. Ukimwonya mara ya pili haelewi. Mara ya tatu, sawa bana? Mchukulie zaidi ya kwake yeye. Au ikibidi piga chini, chukua mwingine.
Kwa hiyo huyu ni zaidi ya Kajala.
Biashara imeisha. Wepi? Faiza. Zaidi ya Kajala ndio, kwani uongo?
Ah bwana wewe.
Kuanzia blandi, sawa bana? Yaani kwenye kila kitu. Alafu hii sio shape ya mchongo.
Ati?
Ya Faiza.
Shepu?
Sio shape ya mchongo.
Eh?
Mtoto ana hela, mtoto ana vyake, hana njaa, mama ana hela, baba ana hela, anaimba mziki, ana act movie. Sawa. Alafu ukiangalia mtoto bado mbichi wewe. Usimuona kasura yako?
Sasa ana ubishi gani?
Eh? Ana ubichi gani? Hebu angalia Insta kwanza alivyo vimba vimba huyo mtoto. Kama anaishi Marekani vile, kumbe anaishi Tanzania hapa. Yuko na Mnyamwezi Harmonize.
Ni mtoto mbichi huyo.
Wepi? Sasa ukimwangalia unafikirije? Mimi nashangaa eti Faiza, hebu ingia kwanza kwenye akaunti yake ya Faiza. Alafu utajua amezaliwa mwaka gani. Ukimwangalia tu jinsi alivyo kwa bichi na Makonde Zanzibar pale. Kwa haraka haraka tu ukimwangalia unaweza kuamini kabisa ana uwezo, anaweza kuja kuishi Tanzania. Hilo ni shida. Mdogo wetu pale amechukua kitu kibaya mno. Mtoto mkali mzuri zaidi ya Brianna yule. Binadamu, hebu angalia uso ule. Sawa baba ule. Pua ndefu kama muhindi. Sawa bana. Ana black black fulani ya mezi. Umeona shape limekatika, hamna tumbo. Hips hips, mguu mguu. Shingo shingo. Au sio bana? Mtoto mashallah. Sasa huwezi kufananisha na manungaembe mengine ambayo mjomba Mchumaza alishapita pita nayo. Ila Kajala ni anisamee kwa hili. Simuhusishi yeye. Ila Harmonize amepita na manungaembe mengi tu. Maana waandishi mshaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu. Kajala anatakiwa ajifundishe. Umri umeshaenda, anatakiwa atafute mtu mzima mwenzake atulie. Ila alipata bahati kwa Makonde, Makonde kamwamini kampa kila kitu, yeye kapita hivi. Si ndio?
Kwa hiyo nafasi ya Kajala imechukuliwa na mwanadada Feza Kessy.
Maana nikwambia hivi, ukiacha mwanamke kama alikusumbua sana, chukua mwanamke mwingine, kwani tatizo nini? Si pesa yako tu. Baby, mimi bado nimeshampiga chini. Nahitaji kuwa na wewe. Safi. Maisha yanaendelea. Alafu mapenzi wala hahitaji dakika wala sekunde. Hisia zikishakutana muda huo huo mnaelewana.
Chanya na hasi.
Basi zikikutana chap. Biashara imeisha. Mnapita njia moja. Wala hahitaji muda wala mwaka. Na Harmonize hapa katikati hapa, kama nakumbuka wiki mbili nyuma sasa alishasema. Isa story yake. Kuna mtoto anahitaji kupendwa. Mtoto anahitaji kupewa range au sasa wiki moja nyuma natamba hapa wiki mbili. Ndio alikuwa anaandaliwa mtoto.
Uliona wiki mbili ambazo zimepita Harmonize alisema kwamba kuna mrembo hapa anahitaji range na akaweka picha pale. Ndio kwa hiyo mrembo ndio huyo.
Sisi tunaonga range tu. Na ukiondoka tunakupa range yako. Sasa tuna njaa, hela ipo.
Mwendo wa kuonga range tu.
So ST range. Alafu safari Phantom. Sio range zile ndogo ndogo kama za bata za kufugia kuku za a. Ndio maana amempa ile moja nyingine sijui kampa sijui hii nyingine sijui kaipeleka Chitoli sijui kaipeleka wapi. Phantom anapewa Faiza. Maana Faiza ameshatembelea tembelea magari mengi ya kifalifali. Sasa nataka tumpe Phantom range. Alafu tunaandika chini pale Faiza 2, maana Faiza 1 tayari.
Labda mwanamuziki Harmonize ameangalia vigezo vipi kwa huyu mwanamama?
Vigezo vipi? Kuna mapenzi hamna vigezo jamangu. Ukishapewa kwenye mapenzi ukishapewa tu penzi tosha. Penzi peke yake ndio tunajibu. Huyu niwepo naye au nisiwe naye. Hivyo vitu vingine tunawachia mafansi.
Kuna jamaa anasema kwamba Harmonize kapigwa za kichwa.
Sawa? Kwa nini nikwambia mapenzi ni nini? Mapenzi si kamari. Au sio? Mapenzi ni kamari. Unaweza ukaoa mwanamke mbulula, ukaoa mwanamke anayejielewa, ukaoa mwanamke mwenye mafanikio akakupeleka kutoka pale kwenda mbele, na ukaoa mwanamke akakushusha chini. Kwani Kajala alivyotoka kwa Harmonize, kwa nini Harmonize ameshuka chini?
Ndio kwanza dola zinaingia. Au sio?
Labda utofauti wa huyu mwanamama na yule mwanamama Kajala, utofauti wake uko wapi?
Bana Faiza huwezi kumuita mama bana. Sawa, hebu toa hiyo kauli.
Kwa hiyo huyu sio mwanamama. Sio mwanamama huyu.
Huyo. Bana hebu usinivunjie heshima. Faiza ana watoto?
Feza Kessy.
Ana mtoto? Hawana familia?
Ni mwanamama huyu.
Ana familia? Kama una mtoto wewe sio mwana mama babu, bado mbichi. Umenyelewa sijui. Ila kama injini ishashuka, wewe utakuwa mashallah. Hivyo yani. Hana miaka 40 yule. Kama mama mtu. Hana miaka hiyo.
Harmonize ameshasema kitu gani kuhusu huyu mwanamama? Labda anajivunia nini?
Kuna baadhi ya vitu anatakiwa kuongea mwenyewe. Yeah. Mimi kwanza hapa nimekosea tu. Nimesema kwa sababu na mimi kidogo nina uwezo wa kuongea hivi vitu, lakini mambo mengi atawaambia wenyewe. Lini atawatambulisha, atawaambia mwenyewe. Lini Lady Carpet Konde Village atawaambia mwenyewe. Yeah, kwa hivyo vitu nitamwachia mwenyewe akirudi Zanzibar. Maana yuko Zanzibar mpaka sasa hivi.
Nimeona kuna jamaa mmoja amecomment pale anaitwa Juma kutoka Keko Dar es Salaam, anasema kwamba haya ni maandalizi ya ngoma. Huyu ni video vixen wala sio mpenzi huyu.
Kwani Biliana alivyokuja basi alisema hivyo hivyo? Biashara. Sawa. Sala alivyokuja hapa, aliongea hivyo hivyo, ameenda kumwimbia tu happy birthday. Kajala alivyorudiana, hai biashara tu. Au sio? Kajala alivyorudiana hii biashara tu, hamna penzi hapa. Watu wakavalishana pete na malenje juu, Kajala wana tu. Sasa wakae kimya na mkao wa kula. Tuko upande wa pili. Alafu tuko nje ya nchi safari. Maana hapa mwanzo alisema nyoa makonde wabaguzi, mnaenda kuwachukua watu wa Ulaya, mnaenda kuwachukua watu wa wapi, wakati wanawake wazuri wapo. Tukasema sawa, tukamwacha Biliana, tukamchukua Kajala. Ndio uzuri wenyewe uko wapi sasa pale? Ndio uzuri wa kuchitiana? Uzuri wa kusalitiana?
Nimeona pale mwanadada
Ndio maana hatutaki sisi kuchukua kunguni wa hapa. Tunataka tuchukue watu kutoka mbele, kutoka labda Kenya hapo, Uganda, Rwanda, Nigeria, kama Monde alivyofanya kipindi kidogo wana akili. Monde akaja kuleta upuuzi, akaja kula na Mobeto. Ndio alivyoharibu brand yake. Lakini mwanzo alikuwa anapaa vizuri.
hamtaki kuchukua?
Hatutaki kuchukua kunguni hapa ndani sasa hivi wanatumika, afu pili vile vile wanapenda mapenzi kuliko hata mtu wao aliyekuwa naye. Yaani wewe kuna mtu wako bado unapenda mapenzi nje hapo. Unataka nini sasa? Mchiti mtu wako unakosa la kula. Mchiti mtu wako unakosa la matumizi. Wewe umepata range mbili rafiki yangu, unataka nini dunia hii? Ndio maana tukasogeza pembeni. Yes, tumemchukua Faiza. Naye akitusumbua tunasogeza pembeni. Na yeye akitusulubu na sisi tunamsulubu.
Akisumbua mnampisha huko.
Na sisi tunampeleka pembeni.
Pita huko.
Atakuja mwingine. Na sijui atakuja nani, sijui huko, sijui.
Nimeona pale mwanamama anamtoa chuma mguuni. Nimeona pale mwanamama kama
Sio chuma, unakosea. Unajua bichi kule, sisi kwetu kule bichi zetu kule kuna madude fulani yanaitwa makembo. Makembo sijui makembe yale, makembe yale. Makeleza, yes, makeleza. Ukienda kule bichi yale makeleza yale ukitembea vibaya na kukata. Sawa? Kwa hiyo ile keleza lile likitaka kuingia kwenye mguu wa Harmonize, ndio mama kwa anamweka sawa.
Huo ni upendo.
Upendo ili nyaka asivae laba asionekane mjini hapa kuna kama mkutafuta subiri. Akatoa mama mtoto na pale tunajua baharini maji ya chumvi ile kidogo kawekwa sawa. Kafika hotelini pale maisha yamekuwa sawa, maisha yanaendelea.
Labda
Mapenzi ndio yale sasa. Unamtoa mwenzako mwiba. Sasa mwenzako kiboriti chako kenyewe hujatoa, unataka umtoe mwenzako boriti utaweza?
hivi Kajala anaweza kawa yupo kwenye hali gani baada ya kuona mwanamama mpya kaingia mjengoni?
Kajala, wewe ungekuwa kwenye hali gani?
Kajala anaweza kawa yupo kwenye hali gani?
Hata ingekuwa mimi ningeumia.
Kwa hiyo mama Paula kaumia.
Kwa nini asiumie? Si mwanamke si ana nyongo yule? Kwa nini asiumie? Hata ingekuwa mimi naumia. Yaani ex wangu naachana naye afu bado anaendelea kumove. Wewe utafurahi? Alafu ndo kwanza ana enjoy. Baada ya makasiriko yeye ana enjoy. Wewe ungefurahi. Hata ingekuwa mimi ningeumia, ex wangu mimi naachana naye afu mwisho wa siku anavimba na mwana hapo yupo kuna gari kwenye ndinga nini ile. Alafu skadi mimi namiliki ST demo namkuta yupo kwenye range, wewe utaanza kuvimba. Lazima ukasirike na simu hujui utaanza kumtafuta kwani baby amekuwa hayo, amekuwa hayo vipi ushaachana naye. Kwa lazima akasirike. Makasiriko kidogo lazima awepo. Haya ni mapenzi babu. Yule ana nyongo, Kajala ana nyongo. Hawezi kuvumilia mambo ambayo Harmonize anaendesha kwenye media. Hawezi, yani inaumiza, lakini kwamba siwezi kumlaumu Kajala kwa sababu Kajala sio mara yake ya kwanza, sio mara ya pili. Sawa? Hata Harmonize mara ya kwanza walivyoachana Kajala, Harmonize alikuwa na movie na maisha mengine. Sawa? Akawa sijui na Brianna, sijui akawa na nani sijui, lakini Kajala mimi sijaona kama alipost kama na mtu. Sawa? Nimeona labda yuko Dubai na Paula anakula bata. Wako huku wako, lakini sikumuona Kajala labda amepost mwanaume. Sijaona. Kwa hiyo naamini Kajala hana hizo kwanza upigo za kupost post wanaume. Sawa? Nadhani mwanaume ambaye alimpost yeye kwa namna moja au nyingine mpaka media zikawa zinaongea sana labda ni Harmonize. Unaona, kwa sababu Harmonize ni star. Kwa Penzi la star lazima uonekane naye popote pale kama usitake. Unajua sivyo? Ikabidi haina jinsi, lakini Kajala mara nyingi sidhani kama anawaposti sana wanaume zake anaokuwa nao. Ila kwa Harmonize ilikuwa tu haina jinsi kwa sababu ni star.
Labda penzi hili unalipa asilimia ngapi?
Mimi sio pweza wa Ujerumani. Sawa, na mimi sio mganga. Kila kitu anapanga Mungu. Mungu anachokupa leo, kesho hakipo, inshallah. Kwa hiyo siwezi kusema lini, saa ngapi, muda gani. Acha tuangalie muda unavyoenda. Na acha tumwangalie Harmonize anachokifanya. Yeah. Nadhani atakuja kutujulisha na atakuja kutufahamisha na hadi umma wote utafahamu.
Sawa. Mimi ningependa umwambie neno moja mwanamama mpya wa Harmonize afanye kitu gani ili kumtuliza Harmonize.
Harmonize ametulia toka hapo. Sema nachokiomba kwa Faiza ni kitu kimoja. Maana
Anaitwa Feza Kessy.
mimi namuita Faiza. Feza sijui nini nyinyi mtu namuita. Mimi hapa namuita Faiza Kessy. Sawa, kwa sababu na mtoto wangu anaita Faiza, kwa hiyo namuita Faiza. Sawa, kwa hiyo ninachomuomba mdada kwanza amtoe Harmonize pale halipo, ampeleke mbele ya pale.
Pale alipokuwa anadaiwa pale alipokuwa anadaiwa kodi ya Harmonize.
Kwa wapi?
Pale kwenye mjengo.
Sasa mambo ya kodi na mambo ya fedha nakujaje? Mbona unakuja kuharibu kipindi jamangu? Hapa tunazungumza. Kwanza mimi niko ofisini hapo, naweza nikaondoka nikawaacha. Hapa tunazungumzia mambo ya Harmonize na mpenzi wake mpya. Hivi Harmonize kudaiwa kodi? Tusivunjane heshima bana.
Uliona pale Chibaba akazungumza kwamba Harmonize anadaiwa kodi.
Eh?
Chibaba akazungumza Harmonize anadaiwa kodi.
Chibaba? Chibaba anakaa wapi? Anaishi wapi? Dar es Salaam hapa anaishi wapi, anakaa wapi? Analala wapi?
Konde Boy anadaiwa kodi huyo.
Chibaba analala wapi? Sasa Chibaba amesema anaagiza Rolls Royce. Hivi anajua bei Rolls Royce. Eh? Babake Diamond ameleta fake. Yeye anaweza kuleta OG. Sasa Chibaba juzi ametweet amesema kwamba ana Rolls Royce used imepata ajali, iko South Africa inarekebishwa. Oya, tusichekeshane mwanangu, twende na muda eh. Tusimzungumzie huyo mjinga, hana akili huyo eh.
Feza Kessy afanye kitu gani kwa Harmonize?
Asupport kazi, atulie. Kama anahitaji kuwa naye kimapenzi atulie. Sawa? Na kama amekuja kibiashara basi afanye biashara. Sawa? Biashara maana yake umeshaelewa hapo? Ujambazi si hatutaki.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka umeona na umesikia madini ya MENEJA Dingano wa Konde amezungumza mambo machache kidogo baada ya Harmonize kutuonesha kwa mara ya kwanza kabisa chombo kipya hicho baada ya Harmonize kuachana na mwanamama Kajala. Na nimeona mashabiki na wadau mbalimbali wamempa kongole nyingi sana mwanamuziki Harmonize baada ya kuweka wazi kwamba sasa hivi anapumzika mahala ambapo kidogo kwa mwanadada sio mbongo yule, ni mwanadada yule ambaye kidogo si ni wa wapi yule, lakini mambo ndo hivyo. MENEJA Dingano ameweka sawa kuhusu penzi jipya la mwanamuziki Harmonize pamoja na mrembo huyo Feza Kessy. Bila shaka mtazamaji umeona, cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu penzi jipya la Harmonize na huyu mwanamama mpya mjini, au sio? Na hii ni PTV Tanzania.
Bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?